Kampuni ya Royal Media Services kupitia kituo cha redio cha Inooro FM kwa ushirikiano na mbunge wa Kieni Njoroge Wainaina imetoa msaada wa chakula wa shilingi milioni 6.2 kwa waathiriwa wa njaa eneo bunge la Kieni katika kaunti ya Nyeri. Chakula hicho kinanuiwa kuwafikia watu 11,500 katika maeneo ya Naromoru, Mweiga, Kabaru, Thigu, Gakawa na Mugunda. Vyakula vilivyopokezwa waathiriwa ni pamoja na unga wa mahindi, vitunguu, karoti na vilevile kabeji. Aidha, wakazi wameahidiwa mradi wa bwawa ili kuhakikisha wakulima wana maji ya kutosha kunyunyizia mashamba yao maji na kufanya upanzi. Kwa mujibu wa mamlaka ya kudhibiti ukame, kaunti ya Nyeri ni miongoni mwa kaunti 9 zilizoathirika pakubwa na baa la njaa.
Royal Media Services through Inooro FM, we partnered with Kieni constituency leadership to collect food stuff for our people who have been affected greatly by drought. We're very happy because our people came out in large numbers. They gave 50 bob, 20 bob, 10 bob to make sure that their fellow Kenyans at least are not sleeping hungry.
Watu ya Kieni sio wale ambao hawana bidii ya kazi, ni watu wako na bidii sana, lakini historia inatuonyesha ya kwamba ya kwanza 2018 tumeenda mafuriko, 2019 tumeenda locust, 2020, 2022 tumekuja COVID mpaka 2022. Sasa naye mwaka hii ndio kiangazi ile kubwa imekuwa.
Toka huko Nyeri nimekuja hapa, lakini hii chakula yenye tumepewa leo imetusaidia juu wengine wanalala njaa. Mimi niko na watoto, hata saa zingine waendi shule juu ya njaa, lakini leo Mungu amenisaidia, watalala kama wameshiba.